Na kwa nini sio chombo cha sasa hivi NY? Na tuitoe hiyo taarifa vizuri kwa sababu TAMISEMI nadhani 2024, si ndio? Kwa hiyo before 2024 tuwe tumefanya hiyo analysis na tujue tunaelekea wapi. Kila kitu kwa nini, nani huyu kwa nini, isiwe huyu kwa nini, huyu kwa nini, mpaka kieleweke. Tuelewe vizuri, watu wote waelewe, alafu tuone njia ya kupita. Tunaweza kupita in between, kama sio TAMISEMI au TAMISEMI nusu na nani mwingine wasimamie pamoja. Kwa hiyo twendeni hivyo. Swala la rushwa. Rushwa linataka elimu kubwa kweli kweli. Sisi viongozi tunasimama hapa kusema rushwa jamani, rushwa, rushwa, rushwa. Lakini nataka niwaambie wajumbe, leo hii mkipewa majimbo kasimamieni, mtazitoa. Mtazitoa kwa njia moja au nyingine, mtazitoa. Kwa sababu kuna nyinyi kutoa, kuna wajumbe kuzitaka. Kwa hiyo hapo kuna kazi kubwa ya kufanya. Tufunge mioyo ya wajumbe, tufunge mioyo ya watoaji. Na nini kiwepo hapo ili hiyo rushwa, kwa sababu lazima kuna factors zinazowafanya watu wakanyoshe mkono. Ni zipi? Na tunazifanyia kazi vipi? Tunaziondoaje? Tunazipunguza vipi? Nataka niwaambie hata leo nikisema wajumbe wangu hapa, hebu kasimamieni majimbo haya, mtakwenda na mtatoa. Kwa swala hili tumelikemea, tumelikemea, tumelikemea. Lakini kila uchaguzi unaosema huu labda rushwa itapungua, ndio unakuja unapata kesi ambazo hazisemeki. Wengine mpaka wana kwenye viklipu vinarushwa. Mie nawajua nilowapa, usiniambie sijatoa, mie hivyo. Kwa hiyo hili dude hili si kwa serikali, si kwa vyama vya siasa, si kwa, yani ni tatizo letu Tanzania. Tumepunguza kwa kiasi kikubwa kwa ripoti za ulimwengu, lakini hii ya ndani hii tunayozungumza bado kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo nendeni chemsheni kichwa, muidentify causes, sababu kwa nini na zinaondokaje, zinapunguzwaje ili mikono isikunjuke kiasi hicho. Kwa hiyo hili la rushwa wala huwezi kumtuka nalo mtu mmoja, ni letu wote. Twendeni tukalifanyieni kazi, chaguzi zetu ziende vizuri. Sijui kama tunaweza kufanya 100% sufuri flat hivyo, lakini tukianza kupunguza ndio tunaelekea huko kwenye hivyo. Vinginevyo wasokitu hawataingia kwenye nafasi zozote zile. Ruzuku hili hata sasa kulitolea ufafanuzi, kalifanyieni kazi, mje mtuambie, kwa sababu nikisema hapa leo ndiyo pesa naitoa wapi? Naitoa wapi? Sina pa kuitoa. Kwa twendeni tukachemshe wote vichwa, tunafanya vipi mpaka kila chama. Lakini wakati mwingine unaposema sawa, sasa kila chama cha siasa kitapata ruzuku, hapo ndo panaponitisha, na hiyo pesa sina. Pesa mimi naipeleka kwenye maji, umeme vijijini huko. Ndio sasa hivi mwelekeo wangu na kwenye kilimo. Kwa hiyo fedha ya kulipia utafiti, haya ngoja tuone. Rushwa na PCCB. PCCB haifanyi kazi yake ipasavyo, semeni. Nendeni, ingieni ndani, tafuteni, tuambieni. Tuambieni. Ili mlosema sio la uongo, ni la kweli. Lakini tuambieni. Ingawa ukisema wenyewe wanakasirika huko. Ukisema jeshi la polisi hamfanyi kazi vizuri, unakwenda kujibiwa. Hatufanyi kazi vizuri, kuamini vyombo vyako. Bo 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 bo. Kwa hiyo na hii PCCB kwamba hawafanyi kazi vizuri ni kweli. Nendeni, katizameni, katafuteni, mtuambie. Semeni. Kwa sababu tusiposema hatujengi nyumba nzuri. Tutaposema tutajenga nyumba nzuri. Tutarekebisha, tutajenga nyumba nzuri. Kwa hiyo uadilifu umepungua ni kweli. Tufanyeje sasa ili uadilifu urudi? Ni elimu ya uraia, elimu ya uzalendo, ili kila mmoja alipo ajue anafanya nini, ndio uadilifu utarudi katika hatua yake. Uadilifu unaweza ukarudi kwa ukali, sawa? Ukawa mkali, ukifanya na kutoa na hivi na hivi na hivi. Lakini tunasema ni nini? Ni nidhamu ya woga. Tunataka uadilifu ujengwe kwenye mioyo, sio nidhamu ya woga, kwamba mimi nafanya kwa sababu nisipofanya kuna mtu ananitizama nitakwenda kuchongewa. Ijengwe kwenye moyo. Ile ya kusimamia ipo sawa, lakini mioyo ya Watanzania ijue kazi ndio kila kitu, uadilifu ndio kila kitu.
Sio leo mwekezaji anaingia hapa kabla hajafanya chochote anadaiwa atoe pesa kwanza ndio mradi uanze. Uwe registered, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Sasa hajafanya chochote, hiyo pesa kukupa anaitoa wapi? Anaitoa wapi? Kwa hiyo haiko mioyoni kwa vijana wetu, haiko. Yeye anaona apate aende akafanye yake. Kwa hiyo hayo nayo ni ya kutengeneza, ni kweli. Kwa tuna kazi pevu mbele yetu ya kulijenga hilo. Okay, ruzuku kwa vigezo, lakini sio kwa wote. Mengine yalikuweko hapa, vyama vya siasa na vyombo vya habari tumeshaongea kwamba vyama vya siasa na vyombo vya habari. Lakini mimi nilichokiona ni kwamba tukimaliza uchaguzi miaka minne yote vyombo vya habari na vyama vya siasa wala hawana uhusiano mkubwa sana. Ule mwaka wa mwisho ule mwaka wa mwisho wote wanakusanywa pale UNESCO sijui wapi, wanafundishwa sasa. Huko mnakokwenda huko, mwaka huu ndo mwaka wenyewe. Vyombo vya habari mnafanya hivi, nyie wana vyama vya siasa mnasimama hivi, kwa hiyo mkienda huko ni hivi, ni hivi, ni hivi. Hapo ndo uhusiano wa vyombo vya habari na vyama vya siasa unanawiri. Lakini huku miaka minne yote hakusemwi kitu. Kazi kubwa inosemwa ni kuisema serikali tu. Na sasa hivi alhamdulillah, Balile nashukuru, angalau pakifanywa vizuri mnasema mama kaupiga mwingi, nasema pakifanywa vizuri mnasema pamefanywa vizuri. Ile imepungua ile. Kwa hiyo simamia vizuri vyombo vyako. Kwa hiyo mimi nisisitize kweli vyama vya siasa na vyombo vya habari tuwe na uhusiano wa karibu. Lakini vyombo vya habari uhusiano wenu isiwe mna interest kama alivyosema profesa kuelemea upande mmoja. Nyinyi mnatakiwa kuwa nana alignment, kati kati. Kati kati. Vyama vya siasa vimefanya vizuri, mnavisemea vizuri na mnavipa moyo. Serikali imefanya vizuri, mnaisema serikali vizuri, mnaipa moyo. Na tukikosoa ni hivyo hivyo, tukikosea mnakosoa vyama vya siasa na mnawaambia makosa yao, na sisi mnatukosoa, mnatuambia makosa yetu. Lakini miaka minne yote ni vyombo vya habari na serikali. Mwaka wa mwisho ndio vyombo vya habari na vyama vya siasa kwa madhumuni maalum. Tumesema tunaanza ukurasa mpya, si ndio? Tuanzeni upya. Balile na kutegemea, tuanzeni upya. Haya, kuboresha uhusiano na kupendekeza utaratibu mpya, mtatupendekezea. Nadhani Balile utakaa na baraza lako la wahariri muone katika marekebisho mnajirekebishaje na nyinyi, mnakwendaje na vyama vya siasa, mnakwendaje na serikali. Serikali tulishakaa na natarajia kuwaita tena hivi karibuni, tukae ndani ya mwaka mmoja tufanye assessment, mimi na nyinyi, na tunaendaje huko mbele. So far so good, lakini ni vizuri tufanye assessment, si ndio? Mnipige maswali yenu yale. Aya,